Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema imani ya Kikristo, tukiwa tunaangazia Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Kuna mambo ambayo ni ya muhimu ambayo sisi kama Wakristo ama kwa kila Mkristo anatakiwa aweze kuyaelewa, anatakiwa aweze kuyaamini, anatakiwa aweze kuyapokea na anatakiwa aweze kusimama katika hayo. Kwa hayo ndio ambayo tumekuwa tukiangalia na leo tutaendelea na uchambuzi basi wa Wakorintho wa kwanza wa mlango wa 15. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo na utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, lakini nzuri zaidi umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kufanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yako ni ya muhimu sana, ni nguzo katika kuhakikisha kazi ya Kristo inasonga mbele, watu wengi zaidi wanafikiwa. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Mwisho napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka tunapotumia redio tunafikia watu wengi kwa wakati mmoja kuliko ambavyo ungeenda ukafanya labda mkutano wa nje. Na mikutano ya nje sio tu kwamba wakati mwingine labda mazingira yanakuwa ni magumu ya watu kufika kwa maana ya mkutano ulipowekwa, lakini pia kuna wengine unakuta wamezuiwa na wanaoongoza kwamba wasisikilize mtu mwingine yote. Kwa njia ya redio inamfikia kila mtu kwa wakati wake, kwa nafasi yake, ndani ya nyumba yake anaweza akasikiliza, akajifunza, akakua, akabadilika na kumfanania Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, nataka moja kwa moja tuende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15 na tulikuwa tuko katika ule mstari wa 3. Kwa hiyo nataka nisome na mstari wa 3, anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa na kadhalika na kadhalika. Sasa kipindi kilichopita nilianza kukuelezea kwamba anasema ametumia neno Kristo. Kristo, na nikakupa historia kidogo kwamba ilikuwa inatarajiwa katika taifa la Israel, manabii mbalimbali walikuwa wamezungumza kwamba kuna ujio wa Kristo, atakuja Masihi wa Bwana, na huyu Masihi wa Bwana akija atakuwa ni mwokozi wa ulimwengu. Na nikakwambia baada ya Kristo kuja, kwa maana ya Yesu wa Nazareti kuzaliwa na Bikira Mariamu, na hivyo kuthibitika kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwokozi wa ulimwengu, ukatokea baadhi ya Wakristo wakawa wanasema kwamba Kristo hakuja katika mwili. Wakawa wanasema huo mwili mliokuwa mnauona ulikuwa ni kiini macho. Na kwa maana wakawa wanapinga, na nikakueleza ni muhimu sana, na nitarudia tena, ni muhimu sana kwamba ulielewe hili, kwa sababu kumbuka Yesu Kristo ni Mungu kwa 100%, lakini pia ni mwanadamu kwa 100%. Na hili ni la muhimu sana kulielewa, ni la muhimu sana kulishika. Manake kwenye historia ya kanisa umekuwa ukitokea kuna watu wanasisitiza sana uungu wake, kuna wengine wanasisitiza sana ubinadamu wake.
Lakini uelewa sahihi ni kwamba elewa kwamba Yesu Kristo ama Yesu wa Nazareti ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ana asili mbili ziko katika mtu mmoja. Kwa hiyo sio watu wawili, ni mmoja, lakini ana asili hizi mbili. Ana asili ya Mungu lakini pia ana asili ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo yoyote atakayetokeza na kusema kwamba Kristo hakuja katika mwili, tukaona jinsi ambavyo mzee Yohana anatuambia. Sasa tukaangalia tena katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4. Kwa sababu najua haya mambo saa nyingine labda hayazungumzwi sana na hayazungumzwi waziwazi, kwa hiyo watu saa nyingine wanakuwa hawaoni. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4 anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo anasema msiamini kila roho. Anasema zijaribuni hizo roho. Kwa nini? Anasema kwa sababu zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Kama zimetokana na Mungu. Anasema kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sasa nizungumze kitu kidogo hapa. Anazungumzia habari ya nabii wa uongo. Ni jambo la kuhuzunisha kidogo na wakati mwingine linachekesha ukisikia baadhi ya watu wanasema yule ni nabii wa uongo, fulani ni nabii wa uongo. Kwa mfano, mimi mwenyewe nayekufundisha hapa kweli ya Kristo nishaitwa sana nabii wa uongo. Na kuna watu mpaka sasa hivi ninavyozungumza wanaamini kwamba Huruma Gadi ni nabii wa uongo. Lakini kinachohuzunisha au kuchekesha ni kwamba swali linakuja. Kwanza amesema nabii wa uongo. Kwa hiyo ili mtu awe nabii wa uongo lazima awe anazungumza uongo. Hilo ni la kwanza. Lakini mbili, ili wewe uweze kujua kwamba huyu anazungumza uongo lazima uwe unaijua kweli. Kwa kama haujui kweli utajuaje kwamba huyu anazungumza uongo? Unaona kitu tunachokizungumza rafiki? Si, kwa sababu watu wanakurupuka sasa, jadhani na manabii wa uongo. Okay, twende taratibu. Nabii wa uongo lazima awe anazungumza uongo. Na ili wewe ujue kwamba anazungumza uongo unatakiwa uwe unaijua kweli. Sasa kama hauijui kweli utajuaje kuwa huyu ni nabii wa uongo? Sijui unanielewa rafiki ninachojaribu kuzungumza. Sasa watu wengi huwa watafakari haya mambo, wanakurupuka tu, wanaropoka, wanaambia, wanasambaza, wanafanya nini? Okay, tukisema kuijua kweli, kweli ni nini? Bwana Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli iko katika Kristo. Kweli iko katika Yesu Kristo. Okay, ngoja nikuonyeshe. Maana najua vitu tutarudi hapa. Twende kwa sababu tunasoma. Twende kwenye Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango ule wa 4. Tuanze mstari kama ngapi? Okay. Nianze mstari kama wa okay, sorry, kwa naanzia mstari wa 17, inaenda ndefu lakini tuanze mstari wa 20. Waefeso 4:20 hadi 21. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa kweli iko katika Yesu Kristo. Kweli iko katika Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nabii wa uongo basi ni mtu yeyote ambaye atakuja kuzungumza na wewe, kukufundisha na kukuaminisha kwamba una uwezo wa kuwa na uhusiano na Mungu nje ya Yesu Kristo. Una uwezo wa kukubalika mbele ya Mungu nje ya Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Huyo automatically ni nabii wa uongo. Mtu ambaye atakuja akakwambia matendo yako mema yanaweza kukupa uhusiano na Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Kwa sababu ingekuwa matendo mema yanawapatia watu uhusiano na Mungu, then hakukuwa na sababu ya Yesu Kristo kufa. Sikiliza vizuri usije ukachanganye. Sikiliza, nina matendo mema, nina matendo mazuri sio ili niweze kupata kukubaliwa na Mungu, bali nina matendo mazuri kwa sababu tayari nimekwisha kukubaliwa na Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sina lolote naloweza kulifanya sasa hivi kutafuta kukubalika mbele za Mungu. Mungu amenikubali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo mwanawe mpendwa alichokifanya pale msalabani. Na kwa maana kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo mimi ninakubalika mbele za Mungu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Na vivyo hivyo kwako wewe unayenisikiliza. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa nina asili mpya ya haki, nina asili mpya ya utakatifu, then hiyo asili inaanza kudhihirika katika maisha yangu.
Matendo mema hayanipi uhusiano na Mungu. Matendo mema ni matokeo ya uhusiano wangu na Mungu. Kwa lugha nyingine, matendo mema ni matunda ya mti wa uzima, matunda ya uhusiano ambao tayari ninao na Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa hiyo anasema kweli iko katika Yesu. Kwa hiyo nabii wa uongo basi ni mtu ambaye atakuja, ataanza kukueleza unatakiwa ushike haya mambo kadhaa, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uwe na hatua hizi, unatakiwa uwe na amri hizi uzishike, unatakiwa uwe na nguzo hizi usimamie, unatakiwa uwe na kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi. Kwamba chochote ambacho utaambiwa unatakiwa ukitegemee ili Mungu aweze kukubali zaidi ya Yesu Kristo na kile alichokifanya. Basi huyo anayekuambia hivyo, huyo ni nabii wa uongo, kwa sababu anasema kweli iko katika Yesu Kristo. Yesu Kristo katika Yohana 14 mstari ule wa 6 anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kama mtu anakuja sana kufundisha habari za Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na kukuonyesha jinsi ambavyo wewe unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, na kukuonyesha kwamba wewe umekuwa mwana wa Mungu, umekuwa mwenye haki, umekuwa mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, unawezaje ukamwita nabii wa uongo? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo akawa anasema turudi kwenye waraka wa Yohana kule mlango wa 4. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Sababu haya mambo haya uongo unakuja kwa njia mbili. Uongo wa kwanza ni mtu kukueleza uongo. Njia ya pili ya uongo kukufikia ni mtu kukataza wewe usisikilize kweli. Akikukataza usisikilize kweli, then utabakia katika uongo. Na ukibakia katika uongo unakuwa uko chini ya mauti. Ukikaa katika kweli unakuwa uko chini ya uzima. Kwa hiyo anasema waraka kwanza Yohana 4:1 anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Anasema katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Anasema na kila roho isiyomkiri Yesu, manake kwamba amekuja katika mwili, haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambao mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa ngoja niangalie kwenye Biblia nini? Biblia Habari Njema, tuone yeye anasemaje. Anasema hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa binadamu, mtu huyo anaye roho wa Mungu. Lakini mtu yeyote asiyemkiri Kristo hivyo, yani kwamba alikuja katika mwili, hana huyo roho atokae kwa Mungu. Mtu huyo ana roho ambaye ni wa mpinzani wa Kristo. Nanyi mlikwisha sikia kwamba anakuja, na sasa tayari amekwisha wasili ulimwenguni. Kwa hiyo anasema mpinga Kristo ni mtu ambaye hakubali kwamba Yesu Kristo ama Kristo alikuja katika mwili. Kristo alikuja katika mwili. Na anasema kwa sababu hiyo mpinga Kristo tayari yuko duniani. Kwa wale walivyokuwa wanasema zijaribuni hizo roho, ndicho alichokuwa anamaanisha. Maana watu wamechukua huu mstari kama vile zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho. Ya, lakini kwenye context gani, kwenye muktadha gani? Kinachozungumziwa hapa kwamba kuna ijaribu kwamba ukikutana na mtu, na nikakueleza jana kwamba kuna watu wanapinga kabisa, wanasema kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Wanakubali kwamba ni nabii, lakini wanakataa sio mwana wa Mungu. Na zaidi ya yote nikakwambia pia kwamba wanakataa kwamba alikufa msalabani. Wanasema kilichotokea ni kiini macho, ni Yuda Iskariote ndiye aliyekufa msalabani. Kwa sababu wao wanadhania kifo cha Yesu ni kwamba ilikuwa ni swala tu la adhabu, lakini hawajui kwamba ilikuwa inabidi damu imwagike isiyokuwa na mawaa wala hatia kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima. Na kwa wao wanadhania damu ya Yuda alivyokufa pale ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kusema ni Yuda, kwa sababu hawana ufunuo wa kile ambacho kilikuwa kinatakikana kufanyika kupitia damu ya Yesu Kristo isiyokuwa na hatia wala mawaa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo rafiki, nataka uwe mwangalifu sana. Nataka ulielewe hili. Na hawa Gnostic niliokuambia, hawa ndio ambao ukisoma kwenye mlango ule wa kwanza mzee Yohana anawaandikia, anasema kwamba mkisema hamna dhambi mwajidanganya na wala kweli haimo ndani mwenu.
Kwa sababu hao walikuwa wanasema kwamba hey, sisi hatuna dhambi, kwa hiyo wanadamu hawana dhambi, na kwa maana hakukuwa na sababu ya huyu Yesu kufa katika mwili na kumwaga damu yake. Ndio maana unaona Yohana anasisitiza, anasema hey, mkisema kwamba hamna dhambi mwajidanganya na wala kweli haimo ndani mwenu. Anasema mkienenda katika nuru, mkishirikiana ninyi kwa ninyi na mkienenda katika nuru, basi damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo yawasafisha na dhambi yote. Maana yake analeta swala la damu ili kuonyesha kwamba Kristo alikuja katika mwili. Ndio maana okay, turudi kule nyuma kidogo. Hebu tuende kwenye mlango wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza. Angalia anavyoanza mstari wa kwanza. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, lile tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili ninyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Kwa hiyo anasema huyu Kristo ambaye ni neno amekuja katika mwili. Sisi tumemuona kwa macho, tumemsikia, mikono yetu imemgusa, imemshika, imempapasa, imemsikia. Kwa sio kiini macho, sio kwamba ni hewa. No, huyu alikuwa ana mwili kabisa. Kwa hiyo anajaribu kuwaandikia, kuwashawishi hawa wa jamaa Gnostic kwamba sikilizeni, hilo mnalosema kwamba binadamu hawana dhambi, hawajawahi kuwa na dhambi, huo ni uongo. Binadamu wote wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema mkisema hamna dhambi mwajidanganya, na mkisema hamna si. Kwa hiyo anasema Mungu ni nuru wala ndani mwake. Angalia mstari wa 5. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli. Kwa hiyo anasema hamwezi mkasema kwamba mnashirikiana na Mungu lakini wakati huo mnaenenda gizani. Na kwenda kwenye giza hapa kuna mnaweza kuangalia katika namna kama mbili hivi. Namna ya kwanza, kwenda kwenye giza maana yake ni kwamba huna maarifa, huna ufahamu wa hicho ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo maana yake unaenda gizani. Lakini namna ya pili kwenda katika giza, tunafahamu kwamba kusoma Yohana 8 mstari wa 12, Bwana Yesu anasema kwamba yeye ndiye nuru ya uzima, na kwamba mtu atakayemfuata hata kwenda kamwe gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo maana yake anasema ninyi mnamkataa Yesu katika mwili, na kwa maana hiyo mnaenenda katika giza. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa mnaenenda katika giza, hamwezi mkadai kwamba mna ushirika na Mungu, mna uhusiano na Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru, ndani mwake hakuna giza lolote. Na ili uweze kushirikiana na huyu Mungu ambaye ni nuru, ndani mwake hamna giza lolote, ni lazima uwe unamwamini Yesu Kristo kwamba mwana wa Mungu alikuja katika mwili, na kupitia kufa na kufufuka kwake unapata njia ya kumfikia Baba kupitia damu ya Yesu Kristo na mwili wake ulioraruliwa, kwa maana ya kwamba pazia lilofunguliwa, na kwa njia ya Roho Mtakatifu unaweza ukawa na ushirika sasa na huyu Mungu ambaye ni roho, ambaye ni nuru, ambaye ndani mwake hakuna giza lolote. Kwa hiyo anaendelea kuongea na Gnostic hapa. Alafu anawaambia hivi, mstari wa 6 anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani twasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli. 7 anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Kwa hiyo anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Nani? Mungu. Unaendaje katika nuru? Unaenda katika nuru kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, alikufa msalabani, akaondoa dhambi zako zote, kisha akafufuka na kukufanya wewe kuwa mwenye haki. Anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mtu anaenenda katika nuru kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ni kweli. Kwa anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu, mama yake na mwana wake, yatusafisha dhambi yote, yatusafisha dhambi yote. Alafu anaendelea anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kwa anawaambia nani? You see, Mkristo anayo kweli ndani yake, na hiyo kweli ni Yesu Kristo. Hawa Gnostic walikuwa hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kwa maana hiyo ndani yao kulikuwa hakuna kweli. Kwa hiyo mstari wa 8 unawahusu hawa Gnostic au hauhusu wa Kristo. Sasa bahati mbaya Wakristo wanapenda kuutumia mstari wakidhania kwamba unawahusu wao. Wewe unapomwamini Yesu Kristo unaenenda katika nuru, na kwa maana hiyo giza lolote halimo ndani mwako, na kwa maana hiyo ndani yako iko kweli na hakuna uongo tena ndani mwako.
Lakini kwa wale ambao wamemkataa Yesu Kristo kumpokea, ndani mwao kuna uongo wala sio kweli, na hawa wanaenda katika giza. Na hawa ndio wanaosema kwamba mimi sihitaji kumpokea Yesu Kristo kwa sababu sina dhambi, mimi nina matendo mema, mimi napenda watu, napenda majirani zangu, nasaidia, nashiriki kwenye misiba, nashiriki kwenye sherehe, siibi, sifanyi hivi, sifanyi vile. Wanadhania kwamba matendo yao mema yana uwezo wa kuwapa uhusiano na Mungu. Hawa wanajidanganya. Kwa nini? Kwa sababu kuna uongo ndani mwao. Inaanza kuja rafiki. Kwa hiyo swala la mwili, swala la Kristo kuja katika mwili ni la muhimu sana. Vinginevyo ukishaondoa habari ya Kristo kuja katika mwili, then Ukristo wote unapoteza miguu. Kwa hiyo nitarudia tena. Hii anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya na wala kweli haimo ndani mwetu. Hakuwa anazungumza na Wakristo, watu waliomwamini Yesu Kristo waliozaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaomwamini Yesu Kristo tayari kweli ambaye ni Kristo yuko ndani mwao. Alikuwa anazungumza na watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, na haswa wao Gnostic ambao walikuwa wanapinga kwamba Kristo hajaja katika mwili. Walikuwa wanasema ule mwili waliokuwa wanautumia ulikuwa ni kiini macho. Kwa hiyo huna sababu ya kuamini hilo. Huna sababu ya kuamini kwamba alikuja katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hawana dhambi, hawajawahi kuwa na dhambi wala hawataka kuwa na dhambi. Huo ni uongo, huo ni uzandiki, huo ni uzushi, huo ni unafiki ambao uliletwa na hao watu wanaitwa Gnostic. Tunakwenda vizuri rafiki? Na ndio mzee Yohana alikuwa anapambana nao, na hawa watu walimsumbua. Kwa mfano, kuna watu walikuwepo kwenye kanisa. Angalia hapa mlango wa pili, tena kwenye mstari ule wa 10 na ngapi? Mstari wa 18. Anasema hivi, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Anasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa hiyo mzee Yohana anazungumza nini? Anazungumza kwamba kuna wapendwa ama kuna watu walikuwa wako katikati ya kundi, na walikuwa wameonyesha kama kweli wanamwamini Yesu Kristo, lakini baadaye wakachukuliwa na huu upepo, wakaanza kusema unajua nini, Yesu hakufa katika mwili, amini Kristo hakuja katika mwili, na kwa maana hiyo hakuna mtu mwenye dhambi katika mwili, hatujawahi kuwa na dhambi katika mwili. Ambao si kweli. Kumbuka sasa hivi wewe kama Mkristo uliozaliwa mara ya pili huna dhambi. Kwa nini? Ulipomwamini Yesu Kristo dhambi yako iliondolewa, ulisafishwa na dhambi yote, kama tulivyoona kwenye mlango wa kwanza mstari wa 7. Ambao wanasema hawana dhambi alafu wanaambiwa wanajidanganya ni wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, wale ambao hawajakubali kupokea hicho ambacho Kristo amekifanya. Na hata huu ukweli wenyewe naokuletea ni ukweli ambao uko nusu. Maana yake ningeweza kukuletea full full full, mtaandamana. Kwa hiyo tuachie hapo hapo. Kwa hiyo elewa tu kwamba anachozungumza hapa, anazungumza kwamba ngoja tuigonge kidogo. You see, anachozungumza hapa, anazungumza kwamba wale ambao wanakataa kwamba Kristo hakuja katika mwili, wanasema kwamba Kristo hakuja katika mwili, hawa ndio ambao wanajidanganya. Hawa ndio ambao dhambi zao, anasema mkisema hamna dhambi mwajidanganya, wala kweli haimo ndani mwenu. Kwa hiyo anasema hawa ndio ambao hawana kweli ndani yao, kwa sababu wamedanganywa na adui kwamba hawakuwahi kuwa na dhambi na wala hawana dhambi. Lakini wangekuwa wako makini, wangejua kwamba kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, Warumi 5:12, na kwa dhambi hiyo ikawafikia watu wengi na kusababisha mauti. Na kwa maana Kristo ambaye ni Adamu wa mwisho alikuja katika mwili ili aiondoe hiyo dhambi. Kwa hilo nataka niseme likae sawa uweze kulielewa kwamba ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa hawa wapendwa walikuwa wako katika kundi la mzee Yohana, lakini baadaye wakatoka. Anasema hawa ni wapinga Kristo, wapinga Kristo. Kwa hiyo pia usikubali ule uongo kwamba kuna mpinga Kristo mmoja amekaa sijui yuko Ubelgiji, au sijui yuko Rwanda, alafu kule sasa sijui ndo anapanga nini. Hayo mafundisho yote hayo ni ya watu waliochanganyikiwa. Hawasomi Biblia wakaelewa. Wapinga Kristo tunao kibao, wako majirani zetu, wako wengine unakaa nao ndani ya nyumba, wengine mko nao makanisani, wako kila kona. Sijui kama unanielewa rafiki ninachozungumza. Kwa acha hiyo hadithi ya kwamba unamtafuta huyu mpinga Kristo mmoja mahali yuko mahali, wako kila mahali. Sasa hatua ya kwanza ya kutoka kwenye hiyo kundi la wapinga Kristo ni kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama hujafanya hivyo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Ee Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ukanifanya mimi kuwa mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kunipokea katika maisha yako. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.